Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka stitch. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe na moja kwa moja tuende darasani. Tutasuka mistari minne tu. Upande wa katikati tutasuka mistari vyembamba tu vya mbinjuo kawaida, kisha tutaendelea na stage nyingine. Okay? Tutaigawa nywele yetu kati kwa kati, kisha tutaipaka gel. Baada ya hapo tutaendelea kuigawa tena vipande vidogo vidogo. Nitasuka hii nywele ya kwanza, kisha nitakwenda kuonyesha jinsi gani sasa ya kusuka nywele ambayo inafuata. Upande wa gel, hakikisha natumia gel ambayo isiwe ni ngumu sana, iwe ni nyepesi tu kiasi, okay? Lakini pia naomba nikwambie usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Watu wengi sana mlikuwa mnaomba mjifunze jinsi gani ya kusuka stitch, na finally tumekwenda kuwaletea njia rahisi kabisa ambayo hata kama mtu hujui kusuka, ukitumia njia hii utajua vizuri, okay? Tutazigawa nywele zetu na kuzibana hivi. Kwa hiyo tutagawa juu chini juu chini mpaka mwisho wa mstari wetu. Kisha ndo tutaanza kusuka, okay? Nitagawa nywele hii ya kwanza, nitaisuka and then nitakwenda tena kurudia kwenye nywele ya pili. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa unapata kile ambacho mimi nimedhamiria kukufundisha kwa siku hii ya leo. Okay, wakati tunaendelea kugawa nywele yetu sasa, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye sasa ni unajifunza, baada ya kuigawa nywele yako, upande wa mbele utachana kama hivi, kisha sasa utaanza kusuka. Okay? Yaani tumeshagawa mistari vidogo vidogo vingi vingi vingi. Baada hapo utaongezea rasta upande wa juu. Utaongezea, utasuka mara ya kwanza, kisha utaizungusha nywele yako na kuisuka tena. Upande wa pembeni kwa kama hauoni, nitageuza tena kamera yangu upande wa pembeni uone ni jinsi gani tunazichukua nywele hizi za pembeni. Okay? Kwa tutasuka tena and then tutakuwa tunachota sasa vile vipande vidogo vidogo ambavyo tumevigawa ndio ambavyo tutakuwa tunavichukua. Umeona? Yeah, ni rahisi mno kama utafuata maelekezo. Kwenye kugawa hapo inabidi usiwe mvivu. Ukiwa mvivu hazitotoka vizuri kwa sababu by the way sisi hatuna kucha ambao sema utakata na kucha, na ukiweka labda kucha ya bandia unajikuta hauwezi kukata na kucha ya bandia. Lakini nimekurahisishia, ni rahisi rahisi mno. Okay, kwa hiyo utakuwa unaongeza rasta, unachukua kile kipande cha kushoto unasuka, unaongeza unachukua kulia, hivyo hivyo. Okay, kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa niandikie kwenye comment hapo chini. Kwa hiyo tutaendelea kuibana and then tunachukua nyingine hivyo hivyo mpaka pale ambapo tutakwenda kumaliza nywele yetu kwa siku hii ya leo. Nilikwambia nitageuza upande wa pembeni uone jinsi gani naichukua rasta. Ni hii hapa. Vile vipande ambavyo tayari tumekwisha kuvigawa ndio tutavichukua, and finally vipande hivyo ndio vitazidi kutupa hivi vimekunjwa mikunjo huku. Kwa hiyo ni kama tu unavosuka yeboyebo, lakini utofauti ni kwamba hii tumegeuzia upande wa nyuma. Kama hivi ambavyo unaona, tunaendelea kusuka nywele yetu taratibu kabisa. Okay, utaongeza rasta mpaka size fulani tu ambayo itakuwa imetosha, kisha hautaongeza tena. Kwa hiyo tutaendelea kumalizia kusuka kama ambavyo huwa tunamalizia kwenye yeboyebo kawaida. I hope utakuwa umejifunza kitu, lakini kama hujaelewa, kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman, kila siku tutazidi kushare na wewe jinsi gani ya kusuka. Tutasuka taratibu hatua kwa hatua mpaka pale ambapo wote mtakwenda kuelewa katika swala zima la kusuka stitch. Tulianza kwenye mibinjuo yebo yebo, tumeweza, why not this? Kwa nini hii tusiweze? Wakati namalizia nywele yangu, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Kwa wale ambao utatamani kusuka nywele zote, kusoma mambo yote ya saluni, yani full course ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Katika package hii utasuka nywele nyingi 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 mno. Sisi kila siku tutakufundisha nywele mpya. Okay? Nitakwenda kumalizia nywele yangu hii ya mwisho, kisha nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look. Naomba nisiwachanganye sana. Leo nimekusukia nywele hii moja. Tutaenda taratibu. Tutasuka mbili, tatu mpaka pale ambapo tutakwenda sasa kumaliza kichwa kizima. Uzuri au kitu ambacho unatakiwa kufanya ni mazoezi. Yaani mazoezi, mazoezi, mazoezi ndio kitu cha msingi. Karibuni sana katika chuo chetu cha urembo, katika kozi zetu mbalimbali, hususan katika sekta hii ya urembo. Ukitamani kusoma kozi ya muda mfupi ni shilingi 300,000, utasoma makeup pamoja na kusuka. Ukitamani kusoma kozi ya miezi 4 ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika Na mafundisho yetu. Hii ni stitch. Unaweza ukaniambia kwenu mnaita vipi? Unatumia njia gani kusuka nywele hii? Kwa wewe ambaye hufahamu jinsi gani ya kupeleka mistari kwa nyuma, basi tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka mistari tu ya kawaida kuelekea upande wa nyuma, hatimaye mistari ya rasta, na finally tutakwenda kumalizia na mistari ambayo itakuwa ina stitch ndani yake. Jina langu ni Farida Othman. Katika sekta ya ufundishaji kupitia YouTube channel hii, hutokaa ujutie muda wako, hutokaa ujutie bando lako, na ukija darasani kwetu hutojutia, yani kila siku utatamani darasa liendelee. Yes, finally huu ndo muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi. Instagram Farida Makeup Artist, katika skrini ndo namba yangu ya simu. Kwaherini.